Okay, bana, mambo vipi tena Swahili Community, na leo niko na habari njema. Bana, umeangalia season, umeangalia filamu, lakini kama hujaangalia Breaking Bad bado hujaangalia season. Na leo nataka tuanze recap ya Breaking Bad, yani season nzima kuanzia episode ya kwanza, na nataka huwe nami maana nitaenda mdogo mdogo mpaka uielewe. Hey bana, leo tunaongelea Breaking Bad season ya kwanza kwa jina ya The Pilot. Hey bana, season hii inamhusu mzee mmoja kwa jina la Walter White. Alikuwa mtu wa kawaida, mume na baba aliyekuwa akiishi maisha ya kujinyima sana. Kila siku aliamka mapema, akavaa mavazi yake mepesi ya kazi na kuelekea shule ya sekondari kufundisha kemia. Licha ya kuwa na akili nyingi na elimu ya hali ya juu, kazi yake haikumletea mafanikio wala heshima. Wanafunzi wake hawakumheshimu na wengi wao waliona somo lake kuwa la kuchosha sana. Alijua hili lakini hakukuwa na cha kufanya. Zaidi ya hayo, mshahara wake haukutosha na hilo ilimlazimu kufanya kazi ya ziada katika kituo cha kuosha magari. Ilikuwa kazi ya aibu kwa mtu aliyekuwa na kiwango kama chake cha elimu, lakini hakuwa na chaguo. Wakati mwingine wanafunzi wake walifika hapo na kumcheka, hasa vijana kama wakina Chad. Alikuwa na kiburi na dharau. Nyumbani pia mambo hayakuwa rahisi. Skyler mke wake alikuwa msimamizi wa kila kitu nyumbani. Alihakikisha bili zote zimelipwa, chakula kimeandaliwa na kila kitu kiko sawa. Walter alihisi kama hana mamlaka yoyote ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mtoto wao Walter Jr. alikuwa na ugonjwa wa kupooza, jambo ambalo liliongeza gharama za matibabu na mahitaji maalum. Siku moja baada ya kuosha magari kwa masaa kadhaa chini ya jua kali, Walter alihisi kizunguzungu na kuanguka chini. Alipoamka alikuwa hospitalini. Wakati madaktari walipomuita ofisini kwa mazungumzo ya faragha, aliweza kuhisi kwamba kuna jambo baya lililokuwa likija. Kila neno walilosema lilipenya moyoni mwake kama kisu chenye makali. Alikuwa na saratani ya mapafu, na sio tu kwamba alikuwa na saratani, bali ilikuwa katika hatua ya mwisho. Kwa sekunde chache alikaa kimya akitafakari maana ya haya yote. Hakuwa mvutaji wa sigara, hakuwa mtu wa starehe mbaya. Aliishi maisha yake kwa uadilifu, akifuata sheria na kufanya kazi kwa bidii. Lakini sasa alikabiliwa na hukumu ya kifo isiyoepukika. Madaktari walimpa miezi michache tu ya kuishi. Siku iliyofuata, wakati wa sherehe ya familia kwa heshima ya kuzaliwa kwa Walter Jr., Walter alikaa kimya sana akitafakari hatima yake. Hank Skadra, shemeji yake, alikuwa akicheka na kusimulia hadithi zake za kusisimua kuhusu jinsi alivyokuwa akiwakabili wauza madawa za kulevya kama wakala wa DEA. Akamwambia, wewe Walter, Hank alisema huku akimfinya mkono, unataka kuona pesa tunazokamata kutoka kwa hawa wajinga? Hank alicheka huku akitoa bunduki yake na kumwonyesha Walter ambaye alitabasamu tu kwa aibu. Lakini maneno hayo yalibaki kichwani mwake. Pesa si kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya familia yake. Baada ya sherehe alifikiria kwa kina, angewezaje kuhakikisha kuwa Skyler na Walter Jr. wanakuwa na maisha mazuri hata baada ya yeye kuondoka. Katika safari moja na Hank kushuhudia msako wa madawa ya kulevya, Walter aliona mwanafunzi wake wa zamani, yani Jesse Pinkman, akikimbia kupitia dirisha la nyumba ambako methamphetamine ilitengenezwa. Usiku huo Walter aliamua jambo ambalo halikuwa sehemu ya tabia yake ya awali. Alimtafuta Jesse Pinkman. Hakuwa na chaguo. Jesse alipomuona mwalimu wake akisimama mlangoni alishangaa. Wewe unafanya nini hapa Mr. White? Jesse aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Nataka kushirikiana na wewe, Walter alisema kwa utulivu. Nitakutengenezea meth bora zaidi ulioona. Jesse alicheka kwa dharau mwanzoni, lakini alipoona macho ya Walter alitambua kuwa mtu huyu si yule mwalimu wa zamani aliyemfahamu. Kulikuwa na kitu kipya ndani yake, nguvu mpya, ujasiri ambao haukuwa wa kawaida kwake. Waliiba RV na kuelekea jangwani ambako Walter alianza kazi yake mpya kwa kutumia maarifa yake ya kemia. Alitengeneza meth safi kabisa yenye ubora wa hali ya juu. Jesse ambaye alikuwa amezoea kuona meth chafu na yenye rangi mbaya alishangazwa, lakini Hakukuwa na muda wa kushangilia. Jesse alienda mjini na alipomwonyesha methi hiyo kwa wauzaji wa mitaani, Emilio na Crazy 8, mambo yaliharibika. Wakamshinikiza awaonyeshe ni nani aliyekuwa nyuma ya utengenezaji wa meth hiyo. Jesse aliwapeleka kwa Walter jangwani. Emilio alimtambua Walter kama mtu aliyekuwa kwenye msako wa DEA na wakamtishia kumuua. Walter kwa akili yake ya kisayansi na kemia alitengeneza gesi yenye sumu ambayo iliwazidi nguvu na kuwaangusha chini. Akiwa na hofu, Walter alikimbia na RV huku sirens zikilia nyuma yake, gari likiwa linayumba. Alisimama barabarani akatoka nje akiwa amevalia tu shati lake la ndani na suruali imeshuka magotini. Alichukua bastola na akaweka tayari, akijua kuwa huenda huo ulikuwa mwisho wake. Lakini badala ya polisi ilikuwa ni gari la wazimamoto lililopita kando yake. Walter alipumua kwa nguvu na kushusha bastola yake chini. Usiku huo aliporudi nyumbani, hakuwa yule Walter wa zamani. Alimkumbatia Skylar kwa nguvu akimshangaza, na hii ndio ilikuwa safari yake mpya. Yaani safari yake mpya ilikuwa imeanza. Basi bana, Walter White na Jesse Pinkman walirudi mjini. Walikuwa kimya, kila mmoja akiwaza kilichotokea ndani ya RV. Emilio alikuwa tayari amekufa kutokana na gesi yenye sumu aliyotengeneza Walter, lakini Crazy 8 alikuwa hai ingawa alizimia kwa muda mrefu. Jesse alikuwa na wasiwasi mkubwa akijua kuwa walikuwa wameingia kwenye hali hatari zaidi ya walivyotarajia. Okay, Mr. White, tunafanya nini sasa? Jesse aliuliza kwa sauti iliyojawa na hofu. Tunahitaji kuondoa miili, Walter alijibu kwa utulivu wa kutisha. Jesse alitazama mwili wa Emilio kwa macho ya woga. Hakuwa ameua mtu kabla, hakuwa na wazo lolote la jinsi ya kushughulikia hali kama hii. Lakini Walter alikuwa tofauti, ingawa alionekana kuwa na mshtuko ndani yake, akili yake ilikuwa ikifanya kazi kutafuta suluhisho. Walifikia makubaliano ya kwenda kwa Jesse ambapo wangeweza kuficha mwili wa Emilio na kuamua cha kufanya na Crazy 8. Walipofika walimshusha Crazy 8 ndani ya chumba cha chini cha ardhi na kumfunga kwa kufuli ya baiskeli kwenye nguzo ya chuma. Jesse hakuwa na amani na uamuzi huo. Mr. White, hatuwezi kumwacha hapa milele, alisema. Ninajua, Walter alijibu, lakini hakutoa suluhisho. Sasa walihitaji kujiondoa na mwili wa Emilio. Walter akiwa na ujuzi wa kemia alijua njia bora ya kufuta ushahidi. Alimwambia Jesse aende kununua pipa la plastiki lenye kiwango maalum cha kudumu kwa asidi. Jesse alitetemeka kidogo alipomsikiliza Walter akielezea mchakato huo kwa utulivu kama vile alikuwa akielekeza maabara ya shule. Lakini Jesse kwa uzembe wake wa kawaida hakufuata maagizo. Badala ya kununua pipa, aliamua kutumia beseni la bafu nyumbani kwake. Alitumbukiza mwili wa Emilio ndani na kumimina asidi ya hydrofluoric juu yake, akiamini kuwa ingetengeneza suluhisho sawa na lile alilokuwa akielekezwa na Walter. Haikupita muda mrefu, sakafu ya dari ya chumba cha chini cha ardhi ilianza kupasuka. Kioevu kilichanganyika na mabaki ya mwili wa Emilio kilimwagika sakafuni, kikitiririka hadi chini na kusababisha Jesse kutazama kwa hofu isiyoelezeka. Jesse, umefanya nini? Walter alipiga kelele kwa hasira. Ulisema tumia asidi, Jesse alijitetea. Nilisema utumie pipa la plastiki, si beseni la bafu. Walter aliguna kwa hasira. Porcelain haistahimili kemikali hizi. Jesse alibaki amesimama hapo akitazama mabaki ya mwili wa Emilio yakiyeyuka kwenye sakafu ya nyumba yake. Macho yake yalikuwa mekundu kana kwamba yalikuwa yanataka kulia, lakini hakuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Wakati huo Walter alikuwa na jambo jingine la kushughulikia. Crazy 8 alimkuta chumbani chini ya ardhi bado amefungwa. Jicho lake moja lilikuwa limevimba na alikuwa anatetemeka kwa hofu na hasira. Haya bana, sikiliza, Crazy 8 alisema kwa sauti ya chini. Najua kuwa hujui unachofanya, wewe si muuaji, niachilie na hakuna atakayejua kilichotokea hapa. Walter alimtazama kwa muda mrefu. Maneno hayo yalikuwa na mantiki, lakini pia yalikuwa na mashaka. Je, kweli Crazy 8 angeweza kumsamehe na kuendelea na maisha yake? Au akiachiliwa angerudi na watu wake kumuua Walter na familia yake? Alitoka nje ya chumba hicho, moyo wake ukiwa mzito. Hii lilikuwa jambo alilokuwa hajawahi kulifanya maishani mwake, kuamua maisha au kifo cha mtu mwingine. Nyumbani, Skylar alianza kushuku tabia ya Walter. Mume wake alianza kuwa wa ajabu, hakuwa na raha, alionekana mwenye mawazo mengi na simu zake zilikuwa za siri. Alipojaribu kupekua simu yake, Walter aliinyakua kwa haraka na kusema kuwa Alikuwa na mambo ya kazini. Lakini Skyler hakuwa mjinga. Alikaa kwenye kompyuta na kumtafuta Jesse Pinkman mtandaoni. Alipoona jina lake, aliweza kuona rekodi za uhalifu wake na picha yake ya kukamatwa. Mchana ulipita kwa haraka. Walter na Jesse walikaa kimya, kila mmoja akiwa na mawazo yake. Jesse alijilaumu kwa kufanya makosa na kuharibu sakafu yake, na Walter alikuwa na mzigo mkubwa wa uamuzi juu ya Crazy Eight. Usiku ulipofika, Walter alisimama mbele ya chumba cha chini cha ardhi, mikono yake ikitetemeka kidogo. Aligusa kufuli akijua kuwa uamuzi wake katika dakika hii moja utabadilisha maisha yake milele. Akavuta pumzi ndefu. Alijua kwamba mtu aliyekuwa kabla ya siku hii hakuwa yule aliyekuwa sasa. Ebana, hapa nimeunganisha episodi ya kwanza na episodi ya pili na tunaendelea. Ebana, ndo mwanzo mwanzo na ninajaribu kukupa story in brief, yani kwa ufupi, ili uweze kuielewa na kuipenda na kwenda kuiangalia yote kama ilivyo. Usisahau kusubscribe na kuwa nami wakati wote.